E bana, tabia ni kama ngozi kama wanavyosema, lakini of course tabia kuvulika inawezekana au kubadilika inawezekana pindi ambapo yanafanyika tu maamuzi yale magumu kwamba this time around sitaki kufanya kitu fulani, nataka nifanye kitu fulani, na hichi ndo kitu ambacho kimeweza kutokea kwa sababu tabia imeweza kumfanya pia Zari the Boss Lady aweze kuchukia kwa apatwe na zile hasira, ghadhabu ambazo ni kubwa sana kutokana na tabia ambayo ameweza kuionyesha superstar kutoka hapa Tanzania, nikimzungumzia Zuchu ambaye amekuwa akifanya vizuri katika industry na amekuwa yuko na fan base ambayo ni kubwa na ni moja kati ya maartist ambao alikuja na revolution ambayo ni kubwa sana, ni upcoming artist ambao walikuja wakafanya revolution ambayo ni kubwa sana katika industry, na ni moja kati ya maartist ambao wanaendelea kusumbua zaidi. Ukiangalia namba zake zipo vizuri na vitu, kila kitu ambacho anakifanya kipo vizuri, na hii ni kwa sababu pia yuko katika record label ambayo ni kubwa na ambayo inafanya vizuri Afrika, ila tabia yake tu ndio kitu ambacho kimeweza kumbugisha na kuweza kusababisha pia kuweza kuleta mgogoro mkubwa sana baina yake na aliyekuwa mpenzi wa mpenzi wake, nikimzungumzia Zari the Boss Lady, kwa sababu kitu ambacho kimetokea kimeweza kusababisha pia break up sometimes, lakini pia kiliweza kusababisha ugomvi mkubwa sana hapo way back na kufanya pia waweze kuingia katika mgogoro mkubwa sana baina ya hawa watu wawili, nikimzungumzia Zari the Boss Lady na mpenzi wake ambaye anaitwa Shakib, lakini reason kubwa ilikuwepo ni Zuchu ambaye aliweza kuchangia ndani ya ugomvi huo kuweza kutokea. So kitu ambacho kimeweza ku raise up this time around ni kutokana na uwepo wa Zari the Boss Lady kuweza kuja hapa Tanzania na kuja kusaini baadhi ya deals na vitu kama hivyo. So aliweza kuja na mpenzi wake ambaye anaitwa Shakibu kwa lengo tu la kuendelea kuhakikisha kwamba wanashirikishana katika business mbalimbali ambazo zilikuwa zinafanyika, kwa sababu pindi ambapo unakuwa unamshirikisha pia mpenzi wako katika asilimia fulani, basi mnakuwa mna uwezo wa kufanya kitu kikubwa zaidi na kuhakikisha kwamba vitu vyenu vinakuwa vinakaa vizuri zaidi, kwa sababu obvious atakuwa anatambua kwamba kitu gani tukifanya hapa na hapa tutaweza kufika sehemu fulani, na hata pia support inakuwa ni kubwa sana, tofauti na ukifanya peke yako. So baada ya kuja hapa Tanzania bwana, kumbe ilitokea namna ambayo sio ya kawaida baada ya Zuchu kuweza kuforce mazingira ya kutaka kuweza kuonana kwanza na mpenzi wake Zari the Boss Lady ambaye anaitwa Shakib, na kwa lengo kubwa bwana la kuweza kuhakikisha kwamba ana build up relationship na mpenzi wake wa Shakib, yani uhusiano fulani tu wa kirafiki na vitu kama hivyo. Sasa baada ya hapo bwana, ilishaweza kushindikana kwa sababu Zari the Boss Lady alikuwa Bennett sana na mpenzi wake, lakini pia hakuweza pia kukutana na Diamond Platnumz kwa siku ile. Kwa ilikuwa ni ngumu sana kuweza kukutana kwa asilimia kubwa sana, lakini Zuchu aliweza kufind out namba na kuweza kuipata na kuzungumza maneno ambayo yameweza kusababisha mgogoro mkubwa sana haswa kwake yeye na Zari the Boss Lady. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. E bwana, baada tu ya Zuchu kuweza kupata namba ya mpenzi wake wa Zari the Boss Lady ambaye anaitwa Shakib, aliweza kuanza kumwelezea baadhi ya vitu katika stories. Unajua story mnakuwa mnapiga, lakini sometimes unakosa mada, basi unaanza kumwongelea pia mpenzi wake baadhi ya vitu ambavyo anakuwa anavifanya, na moja kati ya changamoto kubwa ambayo aliweza kuiongelea basi ni kumuuliza kwa nini Zari the Boss Lady amekuwa akipenda sana wanaume ambao wamewazidi umri, na hilo ni moja kati ya kitu ambacho Zari the Boss Lady amekuwa akihitaji kuweza kukisikia na huwa hakipendi kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu of course amekuwa ni mtu ambaye ana date na watu ambao wamezidi umri kwa kiasi chake, tukimwangalia kipindi anapo date na Diamond Platnumz, lakini pia kipindi anakuja kudate na Shakib, wote umri wao wameweza kuwapita, umri wake ni mkubwa zaidi. Lakini Zuchu aliweza kuuliza swali kama hilo kwa nia tu kama ya kuchokonoa hivi au kutikisa kiberiti na mwisho wa siku bwana, kama unavyojua kwamba always wapenzi huwa wanawekana wazi pindi ambapo wanakuwa wamekaa. So Shakibu hakusita kuweza kumuonesha baadhi ya message au zile chatting Zari the Boss Lady, na mwisho wa siku Zari the Boss Lady akaweza kuona kwamba nini nini ambacho Zuchu ameweza kukiandika na ametarget ni kitu gani. So Zari the Boss Lady kwa kuwa ni mtu ambaye alishaikuwa karibu sana na Diamond Platnumz na amekuwa pia karibu na Diamond Platnumz, ame Akihold baadhi ya vitu vingi sana na siri nyingi sana, lakini pia amekuwa akimfuatilia pia ya nyendo ambazo za Zuchu akiwa anazifanya kwa siku nyingi sana. So obvious amekuwa akiwa na vitu vingi anavyovielewa kuhusiana na hawa watu wawili. Aliweza kuchukizwa sana na hichi kitu, na mwisho wa siku ameweza kutoa promise ambayo inakwenda kuleta madhara sana, akidai kwamba baada tu ya Ramadhani basi anaweza kuweka wazi mambo mengi sana ambayo ameweza kutokea na ambayo amekuwa akiyafanya Zuchu, ambayo akiwa anaficha sana, akiwa na hide, kwa sababu tumekuwa tukiona face tu moja ya maartist wengi sana, lakini kumbe kuna back face ambayo ipo inaendelea na maartist wamekuwa wakiifanya, ambayo watu wengi wamekuwa hawaioni hiyo face. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Hii kitu bwana inaenda kuleta madhara makubwa sana kwa sababu imecapture attention ambayo ni hatari zaidi, haswa kwa watu hao wawili, kwa sababu kila mmoja ameweza kujam na kufika hatua ya kuweza kuona kwamba sasa vile vitu ambavyo nilikuwa nimevihold kwa lengo la kumstiri mwenzangu, basi sina haja kuweza kuvihold kwa sababu inaonekana kama vile amekuwa akinisema vibaya na kuweza kunitengenezea mazingira mimi kuweza kuonekana mbaya, kuweza kunichafua na vitu kama hivyo, na kwa sababu namna kuweza kuchafua of course inaenda kuharibu ile business ya mtu ambaye anakuwa anaifanya katika masuala ya branding. Branding ikiendelea kuchafuliwa kadri siku hadi siku, basi inaenda kudistort ile trust hata kwa wateja, na mwisho wa siku brand inashindwa kuuza na vitu kama hivyo, kwa sababu hawa ni maambasada wa vitu mbalimbali. So of course hii kitu inaenda kuleta madhara makubwa sana kwao pindi ambapo Zari the Boss Lady ataenda kufumbua vitu kama hivi. Sasa kipindi ambacho Zari the Boss Lady ana lengo la kuweza kufumbua siri nzito ambazo anazihold, Mange Kimambi naye amekuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye ametokeza na kuchagiza kwamba na yeye yuko na vitu vyake ambavyo amekuwa akivihold vya Zuchu ambavyo amekuwa akivifanya kipindi cha way back, lakini na hivi sasa ambavyo yeye amekuwa akimwambia kwamba anavyo, lakini kwa sababu tu Zuchu amekuwa ni mtu fulani ambaye anaizima chapchap, basi naye mwenyewe amekuwa akiona kwamba haina haja ya kuweza kureveal, lakini kutokana na kwamba ugomvi huu unaoendelea baina ya Zuchu na Zari the Boss Lady, basi na yeye anaweza kuchagiza kitu chochote. Kwa hiyo watu wawili wameweza kuungana kwa pamoja kuhakikisha kwamba anamletea disturbance Zuchu kwa namna moja au nyingine. So hii inaenda kuleta madhara makubwa pia kwa Zuchu, kwa sababu shughuli za Mange Kimambi tumekuwa tukizielewa, lakini pia kwa wanawake pia shughuli za Zari the Boss Lady tumekuwa tukizielewa, kwa sababu obvious wanaweza kumwaga siri nyingi sana na kuweza kuweka vitu wazi vingi sana ambavyo vimekuwa vikifanywa na Zuchu kwa namna moja au nyingine. So vinaweza vikaleta madhara makubwa sana kama kuna issue nyingine zinaweza zikawa ni private sana, watu wengi hawataki kujua, lakini zitajulikana baada ya huo muda. So obvious inaenda kuleta madhara makubwa sana katika industry, lakini pia katika personal ya maisha ya Zuchu inaenda kumuaffect, lakini pia katika mziki wake, katika biashara inaenda kuleta pia changamoto kubwa sana, kwa sababu atashindwa kuperform katika ile hali ambayo amezoeleka na watu kuweza kuperform mziki wake kwa asilimia kubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.